وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tukiwa katika mwendelezo wa muhadhara wetu na darasa yetu kuhusiana na kubainisha adilla, dalili zenye nguvu juu ya uharamu wa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwamba kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni bid'a kwa aina yoyote ile ambayo mtu atafanya. Sawa sawa watu wakusanyane kwa lengo la kusoma qiraat al-Qur'an, kwamba tunatenga siku katika mwaka tunaisoma Qur'ani, tukiwa katika hilo tunaadhimisha mazazi ya Mtume. Tunasema hiyo ni bid'a kwa sababu Qur'ani ilikuwepo na masahaba hawakuwahi kutokea katika mwaka wakakusanyana au tabiina au kadha wakasema tukusanyane tusome Qur'ani. Haikuwa ikitokea katika zama zao. Kwa maana upo muamala waliosomesha masahaba kuhusiana na Qur'ani, kwamba mtu kila siku asome Qur'ani. Naona na baadhi ya ahlul ilmi wakaelezea kwamba hajrul Qur'ani, miongoni mwa kuihama Qur'ani ni mtu kuishi akakaa siku kama 40 takriban hajasoma Qur'ani. Baadhi ya ahlul ilmi wakasema hii ni miongoni mwa hajru al-Qur'an. Au mtu akaisoma Qur'ani lakini akawa haifanyi kazi, na hiyo ni miongoni mwa hajru Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani ina muamala wake, kwamba mtu anaweza kaifanya kuwa ni wird, ikawa ule uradi wake kila siku akawa anasoma Qur'ani, kama atasoma juzuu moja, au Qur'ani akawa anasoma kama walikuwa wanafanya salafu salih, walikuwa wanafanya khatma kila baada ya siku 7 wanafanya khatma, kila baada ya siku 7 wanafanya khatma. Yani kwa maana mtu anasoma Qur'an kila baada ya siku 7 anamaliza. Salafu salih walikuwa wanafanya hivyo, lakini mtu hawezi, anaweza akawa anasoma Qur'ani mara mara kwa mara kwa kile kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha kufanya hivyo. Lakini si hivyo tu kusema kwamba labda tukusanyane tuwe tunasoma hadithi Sahih Bukhari, Sahih Muslim, siri ya Mtume. Haikuwa hivyo. Siri ya Mtume tumesomeshwa namna ya kuifanya siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siri ya Mtume inasomeshwa katika madaris mara kwa mara, haina kiwango maalum kuisomesha sira. Sira inasomeshwa tukiwa ibtidaia, tukiwa au kuanzia raudha, chekechea huko tunasoma sira ya Mtume, tukija ibtidaia, mutawassita, idadi tunasoma sira, thanawi tunasoma sira, mpaka kuingia kulia au mtu akisoma diploma tunasoma bado tunasoma nini? Sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatusubiri kwamba tutue siku katika siku moja eti tunasoma sira, hapana hilo. Naona kwa sababu sira ya Mtume ilikuwepo na salafu salih walikuwa wanaijua, haikuwahi kutokea hata siku moja salafu salih eti wakakusanyana kwa mwaka mara moja eti wanasoma siri ya Mtume kwa lengo eti la kumpenda Mtume, kumtangaza Mtume, kumwadhimisha. Haikuwahi kutokea hiyo. Ilikuwepo siri ya Mtume na wala hakufanya hivyo. Lakini kanu yuallimuna abnaahum siyar kama yuallimuhum alquran, walikuwa salafu salih wanawafundisha siri ya Mtume na maghazi ya Mtume kama wanavyowasomesha Qur'an. Yani kama mnavyosoma Qur'an na ndivyo hivyo hivyo walikuwa wakisomeshwa nini? Wakisomeshwa sira. Ama kutoa siku moja? Hapana. Au pia wengine wakasema hapana, tukusanyane kwa mwaka mara moja tumswalie Mtume. Abadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswaliwa kwa wakati wowote ule, na kuna nyakati ambazo ni bora kumswalia, kama siku hii ya leo, usiku huu wa kuamkia kesho Aljumaa, ni bora kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu usiku wa Aljumaa, yani usiku wa Alhamisi kuamkia Aljumaa, Alhamisi kuamkia Aljumaa, usiku wake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba tufanye ikthar ya kumswalia, na tunamswalia Mtume pale anapotajwa sallallahu alaihi wasallam. Akitajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswaliwa, sio kusubiri ukawa bahili, kama Mtume alisema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye nimetajwa kwake yeye Akawa hajaniswalia. Sasa wewe ukasubiri ukangojea Rabiul Awwal kwa mara moja kwa mwaka eti ndio ile kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni swala ambalo ya ikhwata halipo. Kwa hiyo chochote kile ukasema kwamba tupike chakula kwa lengo la kumwadhimisha Mtume sallam, chakula kilikuwepo na masikini walikuwepo na watu wanaohitajia chakula walikuwepo. Hakuna yoyote katika salafu salih wala mtume yoyote wala mtume mwenyewe kwamba alitengeneza chakula awagawie watu kwa lengo la kuadhimisha mazazi yake, hilo swala halipo. Ukasema kwamba mtume alifanya hakika kwa lengo la kuadhimisha mazazi yake, abadan. Bali hakika maulama wanasema mtu anaweza kufanya, na wana insaha alhadith kama mtu anaweza kafanya hakika kama hajafanyaje ya ikhwata, kama hajafanyiwa. Ukiona kama mimi huenda baba yangu na mama yangu hawakunifanyia hakika, na wewe ukaona kama ngoja nijifanyie, hilo litastambit katika yale aliyofanya mtume, lakini sio mazazi kwamba watu washerekee kisa eti mtume alichinja mbuzi kwa lengo la kutangaza mazazi, kwani alikuwa anachinja mbuzi kila mwaka? Hapa jambo letu ni kwamba kusherekea mazazi ya mtume kila nini, kila mwaka. Hiyo ndiyo nani maudhui yetu, wama ila dhalika katika mambo. Sasa tumeelezea adila mbalimbali na za aina mbalimbali, na adila ni nyingi. Unaona dalili juu ya uharamu wa maulidi na juu ya uharamu wa kuisherekea na juu ya uharamu wa kuitangaza na kuieneza ni nyingi mno, lakini sisi tumetaja baadhi yake, na katika kikao hiki tunaanza na an-naw'u sadis min al-adilla, aina ya sita miongoni mwa dalili za uharamu wa maulidi. Baada ya an-naw'u al-khamis tunakuja kwenye an-naw'u as-sadis. Miongoni mwa dalili za kwamba maulidi ni haramu na ni bid'a na wala haifai kusherehekea maulidi ni kamalu din, ukamilifu wa dini, wa adamu alhajati ila ziyadatin wala nuqsan, na kwamba dini haihitaji ziada na wala mapungufu, haihitaji kupunguza mambo katika dini na wala haihitaji kuongeza mambo katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekuridhieni kwamba huu Uislamu ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Qala ash-Shawkani rahimahullah ta'ala fi Fath al-Qadir, amesema al-Hafidh ash-Shawkani katika kitabu chake Fath al-Qadir, akhbara Allah nabiyahu wal mu'minin, Allah amewakhabarisha waumini, amemkhabarisha Allah, Allah amemkhabarisha nabii wake. Akhbara Allah nabiyahu wal mu'minin, Allah amemkhabarisha nabii wake na waumini, annahu akmala lahumul imana, kwamba amewakamilishia imani. Allah anamwambia mtume na anawaambia waumini kwamba kawakamilishia imani. Fala yahtajuna ila ziyadatin abada, wao hawahitaji ziada. Hii dini tayari Allah shaikamilisha, kwa hiyo wao hawahitaji ziada katika dini hii. Waqad atammahu fala yanqusu abada, dini hii Allah ameitimiza, kwa hiyo haitopungua, haitokuja kuja siku hii dini ikawa imepungua. Kwa hiyo dini hii haihitaji nyongeza na wala haihitaji kupunguzwa, kwa hiyo Allah shaitimiza. Waqad radiyahu fala yuskhituhu abada, Allah ameiridhia hii dini ya Allah, hii dini ya Uislamu kairidhia na wala hatakuja kuichukia abada. Kwa hiyo haya ni maelezo ya Al-Hafidh Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala akielezea kwamba huu Uislamu hauhitaji nyongeza, hauhitaji ziada. Walladhi yahtafilu bilmaulid, huyu ambaye anakuwa anasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au mazazi yake mwenyewe, qad zada fi dini ma lam yakun, ameongezea katika dini jambo ambalo halipo. Dini aliyoikamilisha Allah na akaitimiza hakukuwa ndani yake na kushirikia mazazi ya Mtume. Lianna ad-dina Akmalahu Allah, kwa sababu dini tayari ashaikamilisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yakun fihi lihtifal bil mawlid lianna ad-din alladhi akmalahu Allah, kwa sababu dini ambayo alikamilisha Allah haikuwa ndani yake kusherehekea maulidi. Yani wakati Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, mwaka wa 10 Hijiria tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja, akiwa Arafa yaum aljumaati, Allah akaikamilisha dini kwa kufanya mambo fulani na kusema mambo fulani na mambo mengineyo ambayo yanafanywa katika Uislamu. Katika yale yanayofanywa katika Uislamu ndani yake hamna nini? Hamna kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma wujudi alasbab almuaddiyati ila dhalik, pamoja na kwamba sababu iliyopelekea kusherehekea maulidi iliyopo ilikuwepo, sababu ambayo ingewafanya Waislamu washerehekee maulidi ilikuwepo zama hizo wakati Uislamu unakamilika, lakini lam yahtafilu, wao hawakusherehekea, li'annahu laysa min alislam, kwa sababu kusherehekea si katika Uislamu. Fama lam yakun inda izin dinan fala yakunu alyawma dina, mambo ambayo wakati huo zama za Mtume na masahaba, mambo ambayo haikuwa ni dini, mambo ambayo hayakuwa ni dini, leo hii hayawezi kuwa dini. Mambo ambayo haikuwa ni ibada, haikuwa ni dini zama za Mtume, leo hii au baada ya kufa Mtume hayawezi kuwa dini. Qala Ibn al-Majishuni, anasema Ibn al-Majishuni ambaye ni mwanafunzi wa al-Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, anasema sami'tu Malikan yaqul, nimemsikia Imam Malik anasema man ahdatha, yule mwenye kuzua, fi hadhihi al-ummati shay'a, akazua katika umma huu kitu chochote, lam yakun alayhi salafuha, jambo hilo alilolizua hawakuwa wanalifanya waliopita katika umma huu, waliotangulia katika umma huu. Faqad za'ama anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama khana risala, mtu huyu atakuwa amedai na amemtuhumu Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba amefanya khiana katika risala na ujumbe aliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ufikishe, kaufanyia khiana. Yoyote mwenye kuzua bid'a, akazua ibada yoyote, akazua jambo lolote, akaliingiza katika Uislamu kwamba haya ni katika mambo ambayo Waislamu ni sunna kuyafanya au ni wajibu kuyafanya, wakati Mtume hakuyafanya na wala hakuyatolea maelekezo tuyafanye, na wala Mtume alayhi salatu wassalam hakuwaelekeza masahaba na wao hawakuyafanya, na wala hawakutoa maelekezo tuyafanye. Mwenye kuyaingiza mambo haya akayaita ibada, akatuambia tuyafanye kwa njia ya istihbab, njia ambayo ni ya lazima ambayo sio au sio ya lazima, njia ya wajibu au ambayo sio ya wajibu, mtu huyo atakuwa amemtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alayhi salatu wassalam hakutekeleza yale ambayo alitumwa na Allah, alifanyia khiana hii risala. Haya ni maneno ya Imam Malik rahimahullah ta'ala. Kwa mwenye kufanya hivyo atakuwa amemtuhumu Mtume, lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii siku ya Arafa tarehe 9 katika mwezi wa Dhulhijja nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni kama Uislamu ni dini, kwa maana Uislamu umekamilika, Uislamu umetimia. Imam Malik anasema fama lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, yale ambayo wakati huo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake haikuwa ni dini, leo hii haiwezekani yakawa dini, haiwezekani kabisa yakawa ni dini. Ukiongeza jambo kalitoa mwenyewe akilini mwako kwamba tulifanya Uislamu kwa njia ya wajibu au kwa njia ambayo sio ya wajibu, wewe utaona kama Mtume hakutekeleza. Ina maana unaongeza kile ambacho Mtume alikataa kukifikisha. Hii ni jambo la haramu.
Walihtifal bilmaulid an-nabawi lam yakun dinan fi zamani an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa dini. Kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama za Mtume haikuwa ni dini. Fala yajuz an yakuna al-yawma dina, haifai leo hii kusherehekea mazazi ya Mtume ikawa ni dini. Sawa sawa kwa kusherehekea ni wajibu kwa yule ambaye amezusha, au iwe ni sunna. Hili jambo sio dini, kwa sababu sunna na wajibu vyote hivyo ni dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haiwezekani jambo likawa ni dini zama zetu hizi, naona hapo, wakati zama za Mtume ilikuwa sio dini. Kwa hiyo la yajuzu, haifai, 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 kwa sababu Allah amekamilisha dini. Dini imekuwa kama vile ni kiduara fulani, unaingia ndani yake. Ukiingia ndani ya dini hii unakuta mambo, unaambiwa swali, funga, toa zaka, waheshimu wazazi wako wawili, fanya hili, fanya kadha, fanya kadha. Haya mambo haya ambayo yapo ndani ya huu uzio huu, ndani ya hiki chombo, ndani yake maulidi haipo, haipo maulidi. Walislam, na Uislam huwa ad-dinu alladhi jaa bihi nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni dini ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika yale mafungo ya Uislamu kusherehekea maulidi haipo, kusherehekea maulidi haipo. Sasa kwa nini mnaiweka? Kwa hiyo sisi ambao hatusherekei maulidi tusisherekee, na wale ambao mnasherekea maulidi acheni, acheni, toshekeni na yale ambayo walitosheka nayo masahaba. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sahabiyun jalil. Abdullah ibn Mas'ud anatuambia kwamba fateni, fateni, yani mfateni mtume, wafateni masahaba zake, na wala msizushe mkaleta uzushi au mkawafanyia kazi. Hakika mshatoshelezwa, mshatoshelezwa na yale ambao ni wajibu kuyafanya. Anasema Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume sallam, ittabi'u subulana, fateni njia zetu. Ittabi'u subulana, fateni njia zetu. Fa in ittaba'tumuna, ikiwa mtatufuata sisi, faqad sabaqtum sabaqan ba'ida, mtakuwa mmefuzu na mmefaulu kufaulu kwa mbali, kwa hali ya juu. Mtafaulu mkitufuata sisi masahaba. Anatuambia Hudhaifa, tufuateni sisi. Lakini ikiwa nyie hamjatufuata, fa in khalaftumuna, ikiwa mtatuacha sisi mkawa hamjatufuata, faqad dalaltu dalalan ba'ida, mtakuwa mmepotea kupotea kwa mbali. Kwa tuwafuate wao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanu la yahtafilun, wao walikuwa hawasherekei mazazi ya Mtume, walikuwa wanampenda, walikuwa wanamswalia sana, walikuwa wanamtaja, walikuwa wanapambana kwa ajili yake, walikuwa wanamtangaza, lakini hawakuwahi hata siku moja kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuwafuate wao katika hilo walilokuwa wanalifanya, na tuyaache yale waliokuwa wanayafanya, kama alivyofanya alivyosema Imamu Ahli Sham, kama alivyosema Imamu Ahli Sham, isbir nafsaka ala sunna, kwamba isubirishe nafsi yako katika sunna alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqif haythu waqafa alqaum, nasimama waliposimama watu, yani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakufa amma kafu anhu, yaache yale walioyaacha. Stop katika yale ambao wamestop kwayo, we acha na wewe stop hapo hapo pale waliposimama, simama. Yale walioyaacha yaache. Wasluku sabila salafika salih. Allahu akbar. Shikamana na upite katika njia ya wema wako waliotangulia masahaba. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, hakika yatakutosha yaliyowatosha, mpaka Allah akamwambia radhiyallahu anhum, mpaka Allah akawataja kwa sifa kemkem, akawataja katika Injili kabla hata hawajaumbwa, sifa zao ziko katika Injili, sifa zao ziko katika Taurat.
Sifa zao ziko katika Qur'an, anawataja masahaba. Ya kutosha yale yaliyowatosha masahaba. Masahaba walitosheka na yale waliyafanya, lakini haikutokea hata siku moja wakisherehekea maulidi. Hawakufanya hata siku moja mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo na wewe ya kutosha hayo, tosheka na zile ibada ambazo walizifanya wao wasahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. النوع السابع من الأدلة. النوع السابع من الأدلة، أين يا سبب miongoni mwa dalili? الأصل في العبادات، الأصل في العبادات، asili katika ibada, aliktifau bima shara'ahu Allahu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam min alkitabi was sunnah, ni kutosheka na yale ambayo ameyawekea sheria Allah katika kitabu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam au kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitabu na sunna. Hiyo ndiyo asili. Asili kwa mtu katika ibada zake atosheke na yale yaliyokuja katika Qur'an na Sunna. Hiyo ndiyo asili ya ikhwa. Hii ndiyo maana ya kauli ya maulama, al-aslu fil ibadati madha at-tahrim. Asili katika ibada ni haramu. Haifai wewe kufanya jambo lolote la ibada mpaka hata yati ash-shar'u bidhalika, mpaka sheria ilete hivyo ikwambie hii ni ibada, fanya. Wewe angalia ya akhi alhabib, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia aqimu salah, simamisheni swala, wa atu zakat, weni zakat. Akatuelekeza kwamba mswali hivi, mswali salatul fajr rak'atayn, mswali salatul dhuhri 4 rak'at, salatul asri 4 rak'at, salatul maghribi 3 rak'at. Tumefahamiana hapo? Salatul isha 4 rak'at, swala tano. Kwa nini salatul fajr isiwe rakaa tano au isiwe rakaa 4? Kwa nini iwe rakaa 2? Lakini ukiswali salatul fajr rakaa 3, hiyo ni bid'a na wala hiyo sio ibada, kwa sababu ibada ambayo Allah amekuweka umwabudu kupitia ibada hiyo ni salatul fajr yenye rakaa ngapi? 2. Hata kama una nguvu. Bwana mimi nina nguvu naweza kuswali salatul fajr nikaswali mbili mbili kama 20. Uswali moja. Uswali moja, uswali moja Sheikh. Hii moja hii ndiyo inayotosha, ndio ambayo Allah ameweka. Sisi tumefahamiana hapo? Antaabudu Allah bima shara, umwabudu Allah kwa yale aliyowekea nini? Sheria. Hayo basi. Kitu kwa mfano mtu aingie msikitini humu, akaingia masjidi hapa, akafika mara akapiga nini? Akapiga samasoti. Akamaliza akakaa vipi? Akasema hiyo ni tahiyatul masjid. Tukamwambia hapana. Si ndio maana yake ya Sheikh? Si ndio maana yake hiyo? Huyu akapiga samasoti, au huyu akaingia akapiga kuruma, au huyu akaingia akarusha teke ka. Tumefahamiana hapo? Bwana hii nini? Hii ni tahiyatul masjid. Tumwambia hapana, hiyo sio tahiyatul masjid, ni rak'atain. Sisi tumefahamiana hapo? Au mwingine akaingia akapiga magoti hapo kisha akafanya kazi, kisha akakaa. Vipi unafanyaje? Tahiyatul masjid. Tumefahamiana hapo? Tumwambia hiyo sio tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ni rakaa mbili. Yani Allah ameweka kwamba tumwabudu kupitia rak'ataini za tahiyatul masjid ambazo ni ngapi? Mbili. Salatul fajr mbili, salatul dhuhri mbili. Hija, mtu akaenda Baitul Maqdis, wasayati maana qariban insha Allah, akaenda hija Baitul Maqdis Palestina, akasema huu msikiti bwana una fadhila kubwa, fadhila nzito nzito. Hata mtume wakati anaenda Mi'raj alipitia pale Baitul Maqdis, alipandia pale. Kwa hiyo mimi naenda hija Baitul Maqdis. Tunamwambia hija sio Baitul Maqdis, hija ni Makkah. Hiyo ndiyo ibada. Ibada ya hija ya kumwabudu Allah kwa hija inabidi uende wapi? Makkah. Tumeelewana mashaka wangu? Mafuhumu ya ikhwa. Kwa hiyo ibada tunatakiwa kumwabudu Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ametuumba kwa ajili ya ibada, lakini ibada zenyewe anazileta, anatuambia niabuduni hivi kwa namna hii. Al-aslu fil ibadati al-iktifa'u bima shara'ahu Allah ala rasulihi min al-kitab was sunnah. Falwajibu ala al-'abd, Wajibu kwa mja alla ya'budu Allah illa bima shara'ahu Allah, asimwabudu Allah isipokuwa yale ambayo Allah kayawekea sheria. Yani Allah umwabudu kwa yale ambayo ameyaleta, akasema niabudu kwa hili, niabudu kwa lile. Uyachukue katika Qur'an, uyachukue katika sunnati nabawiyya. Qala ta'ala shar'a lakum min ad-din, Allah amekuwekeni sheria za kumfanyia ibada katika dini yenu ya Uislamu. Ma wasa bihi Nuhan, yale aliyomuhusia Nuh, walladhi awhayna ilayk, na yale ambayo tumekufunulia wahi kwako wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama wasaina bihi Ibrahim, na yale ambayo tumemuhusia Ibrahim, wa Musa na Musa, wa Isa na Isa, an aqimu ad-dina wala tatafarraqu din wala tafarraqu fihi, kwamba muisimamishe dini kwa mambo ambayo tumekuwekea ni sheria, na wala msifarikiane. Na kufarikiana, sababu ya kufarikiana kama walivyotaja ahlul ilmi, miongoni mwa sababu za kufarikiana ya ikhwata katika dini ni ihdathul bid'iyat, kuzua mambo ya bid'a. Kuzua mambo ya bid'a ni sababu za tafarruq, na ndiyo maana miongoni mwa sababu za magomvi, sababu za kugombana ni bid'a. Niwape mfano mmoja katika yale tunayozungumzia sasa. Karne ya kwanza waligombana kwa ajili ya maulidi. Zama za Mtume waligombana kwa ajili ya maulidi. Zama za masahaba waligombana kwa ajili ya maulidi. Zama za tabi'in waligombana kwa ajili ya maulidi. Ina maana ilipokuja karne rabi, ile karne ya nne, yule Ubaid ibn al-Qaddah, wale Ubaidiyun wakaizusha maulidi, naona hapo, na wale wakaja wakaanza kuichukua. Maulama wakaandika vitabu kwamba maulidi haifai, mara wanakuja watu wengine wanasema mara maulidi inafaa. Magomvi ya kanini yakaanza. Leo kama maulidi isingekuwepo, ina maana kusingekuwa na magomvi ya kuanza kuelezeana haifai inafaa, haifai inafaa. Albid'atu tufarriq was-sunnatu tajma'. Bid'a inawakusanya watu, Sheikh. Bid'a inawakusanya, inawagawa watu. Sunna inawafanya watu wawe kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, hiyo ni sunna, ni Qur'ani na sunna. Watu wote wakusanyika kama ya Allah na wala wasifarikiane kwenye hiyo kama ambayo ni haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi salih. Hadha huwa bid'a. Albid'a tufarriq was-sunna tajma'. Na ndio maana bid'a siku zote inaambatana na al-ulfa, naona, na al-wahda. La, na hiyo sunna inakuwa inaambatana na ulfa, inakuwa inaambatana na alwihda na al-ittisal na arrahma. Hiyo ni sunna hiyo. Lakini bid'a ni at-tafarruq wat-tanafur, hiyo ni bid'a, watu wanakimbiana. Tumefahamiana hapo ya ikhwata, watu wanakimbiana kwa sababu ya bid'a, watu wanagawanyika kwa sababu ya bid'a. Walipokuja makhawarij watu wakagawanyika. Kwa kuna makhawarij, kuna waislamu wengine ambao wanasimama na msimamo wa salafu salih. Wakaja Qadaria akina Abdullah ibn Umar wakasema kwamba sisi hatuko na nyinyi. Wakaja Murji'a akina wale masahaba waliokuwepo zama hizo au wale saadatu tabi'ina wakasema kwamba sisi hatuko na nyinyi. Wakaja Mu'tazila wale saadatu tabi'ina au saadatu laima wakasema sisi hatuko na nyinyi. Umma unagawanyika kila mwaka. Na maulidi vile vile imegawa, kwa sababu leo kama maulidi isingekuwepo watu wasingegawanyika, watu wangebaki hivi hivi tu. Kwa nini? Kwa sababu maulidi haipo. Hakuna mtu kwanza kusema si yafaa, si haifai, si mnafanya nini, si nyinyi ni nani, wama ila dhalik. Kwa hiyo bid'a inatugawa. Kwa Allah ametuwekea sheria kwamba tusigawanyike, tusitengane, la tatafarraqu fihi, mkawa mnaingiza yasiyo kuwemo, msiingize katika Uislamu yasiyo kuwemo. Waqad ankara Allahu ala alladhina yashra'un, Allah amewakemea wale ambao waweka sheria au yattabi'una shara'i'a au wanafuata sheria ambazo Allati lam ya'dhan Allahu biha, wanaweka sheria ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hajaidhinisha. Allah akawakemea ambao wanaingiza ingiza, wanaweka vitu ambavyo Allah hajaviweka katika Uislamu, havifai. Faqala azza wa jalla, akasema azza wa jalla, am lahum shuraka shara'u lahum, hivi wao wana washirika, wana miungu mingine ambayo imewekea sheria mina dini, katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, imewekea sheria au imewekea dini ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajaidhinisha mambo hayo yafanyike. Am lahum shuraka, hivi hawa wana washirika, yani wana miungu mingine ambayo sio Allah tabarak wa taala. Shara'u lahum, miungu hiyo ikawekea sheria mina dini, katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, sheria ambayo Allah hajaidhinisha, hajaiweka. Yani nyinyi mwamwabudu Allah kwa mambo ambayo hayapo. Tumeelewana hapo? Mnamwabudu Allah kwa mambo ambayo hayapo. Nani kakuwekeeni? Au nyie mna Mungu mwingine au miungu wengine ambao wamekuruhusuni kwamba fanyeni haya, fanyeni yale, mambo ambayo Allah hajakwambieni? Wa abtala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabadilisha kullama ahdathahu al-insan min al-ibadat fi dinillah. Mtume akabatilisha kwamba hayatosihi, hayatokuwa halali, hakitokuwa halali kila ambacho mtu atakizua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika ibada. Yani ukaleta jambo ukasema mimi namwabudu Allah kwa jambo hilo, Mtume akasema hilo jambo linakuwa ni batil, inabidi umwabudu Allah bima shara, kwa yale ambayo Allah ameyawekea sheria. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote yule mwenye kuzua katika jambo letu hili, ma laysa minhu, jambo ambalo halimo katika Uislamu, fahuwa raddun, ay fahuwa mardud, jambo hilo litakataliwa, litarejeshwa kwake, halitakubaliwa, ghairu maqbul, halitokubaliwa jambo hilo ambalo unalizua, unaliweka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, halitokubaliwa abadan abadan abadan. Madamu Allah hajaliweka, wewe lifanyie ibada eti unamwabudu Allah kwa jambo hilo, halitokubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume kasema, falau anna insanan ta'abbada Allah bi'ibadatin au ta'abbada lillahi bi'ibadatin, lau kama mtu atamwabudu Allah kwa ibada fulani, lam yasharaha Allah, Allah hajaiweka, akaundaunda kitu hivi akasema mimi namwabudu Allah kupitia kitu hichi, kanat alibadatu batilatan, ibada hiyo itakuwa ni ibada ya batil, haitokubaliwa. Bal man ta'abbada Allah bil bid'ah, bal mwenye kumwabudu Allah kupitia bid'a, la tuqbal, hiyo bid'a haitokubaliwa. Fa hiya mardudatun ila sahibiha, hiyo bid'a na huo uzushi utarejeshwa kwake. Fala yakbaluha Allah, Allah hatakubali, hatakubali kabisa kabisa. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man amila amalan, mwenye kufanya matendo yoyote yale, laysa alayhi amruna, hayapo katika dini yetu, hayapo kwenye Qur'ani na wala mimi sijaja nayo katika sunna, fahuwa raddun, yatamrejea mwenyewe. Hadithi hii amepokea Imam Muslim kutoka kwa mama yetu kipenzi Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hiyo falibadatu la takunu maqbulatan inda Allah, ibada haitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala illa idha wafaqat ash-shari'ata fi sittati ashiya, isipokuwa itakapokuwa imeendana na sheria katika mambo sita. Ili ibada yako ikubaliwe mbele ya Allah lazima iendane na sheria kwa mambo sita. Al-awwal, jambo la kwanza, an takuna muwafiqatan lishari'ati bisababiha, iwe hiyo ibada unayoifanya ili ikubaliwe mbele ya Allah iendane na sheria katika sababu yake. Kwamba hii ibada iliwekwa kwa sababu gani? Hii ibada iliwekwa kwa sababu fulani na mimi naifanya kwa sababu fulani. Kwa hiyo tayyib, hiyo ibada ukiifanya utapata thawabu. Lakini kwa nini nafanya ibada hii? Nafanya ibada hii kwa sababu fulani, sababu fulani, sababu fulani. Je, hii sababu mtume alijua? Naam.
Alifahamu ndio, alijua vizuri, naam. Alifanya hiyo ibada? Hakuifanya. La tafali ya Sheikh, la tafali, usifanye hiyo ibada, hiyo sio ibada hiyo. Hayo ni mambo mambo hayo. Faman sharaa ibadatan, mwenye kuiweka ibada bisababin, kwa sababu ambayo lam yaj'alhu Allahu sababan, Allah hakuifanya kuwa ni sababu, fa innaha la tuqbal, hiyo ibada haitakubaliwa, lianna Allah lam ya'dhan biha, kwa sababu Allah hajaruhusu, hajaidhinisha hiyo jambo lifanyike. Mithaluhu, mfano wake, alihtifalu bil maulid, hadha huwa almawdu', kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa inna sababa fi fi'lihi, hakika sababu zinazotajwa kwa wale wanaofanya maulidi, wanaosherehekea maulidi, sababu wanazozitaja mahabbatu nabi, ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twafanya maulidi kwa sababu twampenda Mtume, au ta'dhimuhu, au kumuadhimisha Mtume, au rafu sha'nihi, au kunyanyua jambo lake Mtume, au dhikru siratihi sallallahu alaihi wasallam, au kutaja sira na historia Mtume, na wengine au mudahatu nasara, na wengine kujifananisha na manaswara wa Kristo, alladhina yahtafiluna bimaulidi almasih Isa ibn Maryam, ambao wanakuwa wanasherehekea kwa lengo la kufurahikia na mazazi ya Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam, au li asbabin ukhra, au wengine akawa na sababu nyingine nyingine. Lakini alghaliba, lakini mara nyingi sana wale wanaokuwa wanasherehekea mazazi ya Mtume, inma yahmiluhum alayhi mahabbatu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, linalowapelekea kusherehekea mazazi ya Mtume huwa wanasema kwamba jamani, sisi tuwasherehekea kwa sababu tumpenda, tunasherehekea kwa sababu tumswalia, lakini mara nyingi mahaba. Na ndio maana wengine mpaka wakathubutu kusema kwamba wasiosherehekea maulidi hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kinachowapelekea ni nini? Ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa dhikra wiladatihi kama zaamu, na kutaja na kujikumbusha kuhusiana na mazazi yake kama walivyodai. Wa hadhihi bid'ah laysat ma'rufan fi zamani nabii sallam, na uzushi huu haujulikani zama za Mtume, wala fi ahdi al-khulafai ar-rashidin, wala katika zama za makhalifu waongofu, wala fi ahdi sahaba, wala katika zama za masahaba, wala fi ahdi tabi'in, wala katika zama za tabi'in, wala fi ahdi tabi'i tabi'in, wala katika zama za tabi'i tabi'in, wala al-a'imma, wala wale maimam. Haifahamiki bid'a kwa al-Imam Abi Hanifa An-Nu'man bin Thabit, haifahamiki kwa Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, wale aimma kibar na wengine waliokuja baada yao. Hii bid'a hawaifahamu kabisa bid'a hii. Na lau kama ingekuwa kusherehekea mazazi ya Mtume ingekuwa ni halali na inafaa na ni jambo ambalo linafaa, wao wangefanya kwa sababu walikuwa na hirsi na pupa ya kufanya kila khairi. Hii bid'a haikufahamika kwao na wala hawakufanya. Wa inma uhdithat wa inma ahdathahu al-Ubaidiyun, haga si vingine walizua hii bid'a al-Ubaidiyun ar-Rawafidha fi al-qarn ar-rabi' min al-hijra. Walizua hawa Ubaidiyun katika karne ya sita, karne ya 4. Na tumesema kuifanyia kazi katika mji wa Iraqi au katika nchi ya Iraqi ilikuwa ni karne ya ngapi? Karne ya 6. Sasa fa in qala qailun, law kama atasema mwenye kusema ana la ahtafilu bil maulid, mimi sisherekei maulidi illa bisababi mahabbati nabii, isipokuwa sababu ya mahabba. Aljawab anna min alamati almahabba, jawabu ni kwamba miongoni mwa alama za mahabba, wa huwa aslaqu alamatiha, wa huwa aslaqu alamatiha, nayo ndo alama ya kweli, ndo alama ya kweli katika alama za mahabba, an yakuna almuhibbu muttabi'an liman ahabba, yule ambaye ni muhibbu Yule ambaye ni muhibu, yule anayependa awe ni mwenye kufata yule ambaye anampenda. Nkaifurahia rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama dhalika lam yahtafil as-sahaba, pamoja na hizi sababu zote walizijua kwamba zipo, lakini hawakuwahi kusherehekea mazazi ya Mtume. Wala al-a'immatu min ba'dihim, hata maimamu baada yao hawakuwahi. Wala yahtafil huwa, Mtume yeye mwenyewe hakusherehekea mazazi yake, kusema ngoja nisherehekee sasa. Akawaita akina Abubakar akamwambia kesho kuna birthday yangu. Hamna swala kama hilo, lianna Allah lam ya'zam bidhalik, kwa sababu Allah hilo hakuliidhinisha na wala hakuliruhusu kama watu washerekee mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in qala qailun, lau kama atasema mwenye kusema inna an-nabiyya sama yawm al-ithnain, Mtume alifunga siku ya Jumatatu, ta'dhiman liyawmi wiladatihi, alifunga siku ya Jumatatu kwa lengo la kuadhimisha siku ambayo amezaliwa. Pale alipoulizwa kwa nini unafunga siku ya Jumatatu, akasema nafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ni siku ambayo nimefanyaje ikhwa, ni siku ambayo nimezaliwa. Kwa hiyo akasema kwamba kwa kuwa Mtume sasa alifunga ile siku aliyozaliwa, basi hapo inafaa, yadullu ala jawazi alihtifali, inafaa mtu kuanza kuweza kusherehekea mazazi yake kwa sababu Mtume alifunga. Aljawabu naqulu inna mahalla an-nizaa huwa alihtifal, sehemu ya mzozo hapa ni kusherehekea, sio kufunga. Sisi hatujakukatalia kwamba funga siku ya nini, hatujakukatalia kwamba funga siku ya Jumatatu, hamna mtu aliyekataliwa. Wewe kila wiki funga Jumatatu ta'dhiman li sha'ni nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofanya yeye. Yeye alifunga. Sisi mzozo wetu sio kufunga, mzozo wetu ni kusherehekea mazazi ya Mtume kila mwaka. Huo ndio mzozo ndio tuliokuwa nao. Fanabiyu kana yasum, Mtume alikuwa anafunga, walam yakun yahtafilu kama tahtafilun, alikuwa yeye asherekei mazazi yake kama mnavyosherekea nyinyi, alikuwa afanye hivyo. Fa idha aradtum liqtidaa bin nabii sallallahu alaihi wasallam fi dhalik, ikiwa mnataka kumfuata Mtume katika hilo, if'alu mithla ma fa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, fanyeni kama alivyofanya alayhi salatu wasalam. Fasumu yawm al-ithnain kama sama, fungeni siku ya Jumatatu kama alivyofunga. Wala tahtafilu fi shahri Rabiul Awwal, na wala msiwe mnafanya maulidi, mnafanya sherehe za mazazi ya Mtume katika mwezi wa Rabiul Awwal, au maratan fi sana, au mkama mnafanya hivyo kwa mwaka mara moja. Kama lam yahtafilu, kama vile wao ambao hawakuwa wanafanya mazazi ya kusherekea, hawakuwa wanasherekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi fanyeni kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam, kwamba muwe mnafunga mara kwa mara, mnafunga yaum al-ithnain, mnafunga yaum al-khamis, mnafunga yaum al-ithnain, yaum al-khamis. Muone kama mtaambiwa na mtu kwamba hii mnayofanya ni bid'a. Fanyeni kama alivyofanya alayhi salatu wasalam. Kwa nini mnaanza sasa kuzua kwamba kadha na kadha wama ila dhalik? Athani, ili ibada ikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, an takuna liibadatu muwafiqatan lishar'i fi jinsiha, ibada iendane na sheria kwa jinsi yake. Ili ibada ikubaliwe mbele ya Allah lazima iendane na sheria ya Allah yenyewe kwa jinsi yake. Yajibu an takuna alibadatu fi jinsiha, inabidi iwe ibada katika jinsi yake, allati sharahu Allah, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka laha kwa ajili yake, waliajliha na kwa ajili yake, fi tahqiqi hadhihi alibada, juu ya kuthibitisha na kuihakikisha hiyo ibada. Mithalu dhalika al-udhiya, al-udhiya ya shabab, udhiya kuchinja, yawma al-udhiya, kuchinja siku ya Eid kubwa. Fa inna Allah qad shara'a litahqiqiha ibadatan an nadhbaha al-ibla wal-baqara wal-ghanam. Allah ameiweka ibada hii ya kuchinja ili ikubaliwe, Unatakiwa uchinje ngamia au uchinje ng'ombe au uchinje nini ya ikhwata, mbuzi au kondoo. Tumeelewana hapo? Uchinje hivyo. Ukichinja hivyo unahesabika umetekeleza ibada ya udhiya, ibada ya kuchinja. Falau dhabaha ahaduna farasan au dajajatan, kwa mfano mmoja wetu akachinja farasi au akachinja jogoo au kuku, tumeelewana hapo? Fala yujzi, haitofaa mtu akachukua jogoo wake au kuku wake au wama ila dhalika akamchinja. Tumefahamiana hapo? Au akachukua farasi, kwa sababu farasi anaweza kawa ni ghali kuliko ngamia, akasema mimi nataka nifanye ibada hali ya juu, akachinja farasi. Tunamwambia kwamba abadan abadan, haipiti hiyo, la yujzi wala yakunu muhaqqiqan, hatakuwa ni mwenye kuithibitisha hiyo ibada, hatakuwa ni mwenye kuthibitisha ibada ya udhiya, lianna tahqiqaha takunu bimuwafaqati shari'ati fi jinsiha, ili uitekeleze hiyo ibada, ili uitekeleze hiyo ibada inatakiwa uchinje ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo, basi. Hadha huwa. Wa aidan الاحتفال بالمولد لأجل تحقيق المحبة، kusherehekea maulidi kwa lengo la kutekeleza mahaba. Falmahabbatu, mahabba la tuhaqqaqu bilihtifali, hayahakikishwi kwa mtu kusherehekea mazazi ya mtume. Yani mtu unataka sasa mimi nionekane nimempenda mtume, nataka nimuonyeshe Allah liajli Allah, nihakikishe mahaba ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam lillahi azza wa jalla, kwamba nisherekee mazazi ya mtume, tunaambia la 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 la. Taitum kaifa ya ikhwa, tumwambia hiyo la yajuz, hiyo haifai, hiyo haifai. Huwezi kuhakikisha mahaba kupitia hilo, haiwezekani swala hilo ukahakikisha mahaba ya mtume kwa kusherehekea maulidi. Tahqiqul mahabba inakuwa bilittiba ma jaa bihi, kuhakikisha mahaba ya kumpenda Allah, kumpenda mtume ni kufuata yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alittiba, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, kila umma wangu wataingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Qalu ya Rasulullah wa man yaba, wakasema ewe mtume wa Allah, nani anakataa? Asa man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, mwenye kunifuata mimi kwa kufuata yale niliyokuja nayo, yaliyo kwenye Qur'ani, yaliyo katika Sunna, yamehifadhiwa, yapo. Akiyafuata hayo dakhala aljanna, akiacha hayo akaleta yake haya, faqad aba, amekataa kuingia peponi. Athalith, ya tatu, an takuna alibadatu muwafiqatan lisharia fi qadriha, iwe ibada inaendana na sheria katika kile kiwango chake. Kiwango kile kiwango, yani ufanye kwa kile kiwango ambacho kimewekwa. Yajibu an takuna alibadatu, ni wajibu iwe ibada muwafiqatan lisharia, inaendana na sheria, fi qadriha wa adadiha, kwa kile kiwango chake na idadi yake. Yani kwa maana sheria imekwambia hivi, fanya ibada hii kwa namna hii, kwa kiwango hiki na idadi hii. Hiyo ndio ibada. Ukizidisha sio ibada, ukipunguza sio ibada. Lazima ufanye kwa kile kiwango ambacho umeambiwa na sheria. Fala yazidu al-adad wala yanqus, usizidishe hiyo idadi na wala usipungue. Falau zada au naqasa, lau kama akipunguza idadi au kile kiwango au akaongeza, batalat ibadatu, ibada yake inabatilishwa. Kama law zada fi salatihi rak'atan au naqasa batalat salatuhu, kama vile mtu mathalan akazidisha kwenye sala yake au akapunguza, basi ibada yake itakuwa ni nini ya ikhwa? Itakuwa ni batila. Baada ya maghrib kusali rakaa tatu akasema a hamna bwana, mimi nasali salatul maghribi rakaa 10, nina nguvu, mimi kidume. Tunamwambia la, hiyo haikubaliwi. No, ngoja mimi maghribi nisali rakaa moja, kwa sababu alfajiri Alfajiri ni raka mbili, mimi ngoja magharibi nifanye hiyo raka ngapi? Moja. Tunaambia a haiwi hivyo, haiwi hivyo ya akhi alhabib, inabidi uende kama inavyotaka sheria, yani upokee ibada katika sheria na uifanye kwa jinsi yake, na pia uifanye kwa nini ya ikhwa? Kwa ile idadi yake iliyowekwa. Ukiongeza au ukapunguza katika ile idadi, la tukbalu hadhihi alibada, haitakubaliwa, fa hiya batila, inakuwa ni batila. Arabi, jambo la nne katika mambo ambayo ukifanya ibada inabidi iendane na hivyo ili kubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, an takuna alibadatu muwafiqatan lisharia fi kayfiyatiha, inatakiwa ili ibada ikubaliwe mbele ya Allah iendane na sheria katika ile sifa yake na namna ya ufanyaji. Yajibu an takuna alibadatu mutabiqatan lisharia fi kayfiyatiha, inabidi ibada iendane na sheria kwa ile sifa yake na namna yake. Lianna alkayfiyata fi alhaqiqa, kwa sababu kaifia na ile sifa na namna katika hakika tadkhulu fi sulbi alibada, inakuwa inaingia katika kile kiini cha ibada. Fa in khalafa fi alkayfiyya lam tasihha alibada, ikiwa mtu ataenda kinyume na ile namna ya ufanyaji wa hiyo ibada, ibada haitosihi. Mithlu kama law salla fasajada qabla an yarka'a, kwa mfano mtu akaswali akasujudu kabla ya kurukuu, yani mtu Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, akaswali akaenda akamaliza suratul Fatiha, akaweka sura nyingine, akasujudu kidume huyo, kisha akainuka baada ya sujudu, kisha akaenda nini? Arrukuu. Tunamwambia la tukbalu hadhihi alibada, haitakubaliwa hiyo ibada shekhi, haikubaliwa abadan abadan abada. Amesujudu kabla ya kurukuu, inabidi uswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, alirukuu kabla ya nini? Kabla ya kusujudu. Hiyo haikubaliwi, inabidi ufanye kama alivyofanya alayhi salatu wassalam. Fahadha salatuhu batila, huyu sala yake ni batila, lianna salatahu lam tuwafiq ash-sharia fi kayfiyatiha, kwa sababu sala yake haijaendana na sheria katika sifa yake na namna yake na utaratibu wake, allati shara'aha Allah, ambao ameweka Allah. Lianna Allah ja'ala ar-ruku'a qabla as-sujud, kwa sababu Allah amejalia rukuu iwe kabla ya kusujudu. Faman sajada qabla ar-ruku'i, mwenye kusujudu kabla ya rukuu, fa salatuhu batila, sala yake inakuwa ni batila. Alkhamis, ili ukubaliwe ibada, jambo la tatu, an takuna alibadatu muwafiqatan lisharia fi zamaniha, ibada inatakiwa iendane na sheria katika wakati wake, yani wakati wake ambao hiyo ibada inafanyika inabidi iendane na sheria. Yani kwa maana ibada imewekwa kwamba unaifanya katika wakati huu, ukifanya katika wakati mwingine hiyo ibada inakuwa ni batila, haikubaliwi mbele ya Allah, haikubaliwi. Falau fa'ala al-ibadata fi ghairi waqtiha fala tuqbal, akifanya ibada bila wakati wake haikubaliwi. Kama law hajja fi shahri Ramadhan, kama mtu kwa mfano akaenda hija mwezi wa Ramadhani. Ashhurul hajji ni Shawwal, Dhulqa'da na madha na Dhulhijja. Tumeelewana hapo? Yeye akaa mimi naenda Ramadhani nafanya hija hali ya kuwa nimefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fahajjuhu batil, hija yake ni batil. Kwa nini? Kwa sababu li'annahu lam yuwafiq ash-shari'ata fi madha fi waqtihi, kwa sababu hii hija haijaendana na sheria katika wakati wake. Sheria imeweka kwamba wakati wa hija ni Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja, ni wakati al-hajj. Hadha huwa. Mtu kwa mfano mathalan swama Ramadhana adaan fi shahri Muharram, akafunga mwezi wa Ramadhani adaan. Niliposema ada kharaja bihi qada, si ndio maana yake hiyo? Baada ya kufunga Ramadhani akasema mimi sifungi Ramadhani, mimi nitafunga mwezi wa Muharram.
Kwa sababu mwezi wa Muharram ni katika ashhurul hurum. Unasemaje hiyo? Adaan. Tumefahamiana hapo? Hii somo yake si batila. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwamba mwezi wa Ramadhani unafungwa katika mwezi wa Ramadhani. Somo Ramadhani inafungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Au salla salata al-maghribi adaan qabla ghurubi shamsi, au akaswali swali ya magharibi kwa ada kabla ghurubi shamsi, akasema mimi nawahi, ngoja ni swali kabla ghurub, kabla ya jua kuzama. Akawa na swali akasema inafaa bwana, inafaa, tusichanganyane, inafaa, zote ni nyakati za Allah, si ndio maana yake hiyo? Zote hizi nyakati ni za Allah. Kwa hiyo mimi naswali hapa hapo kabla maghrib. Tunaambia salatu kamadha batila. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameweka inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala ina nyakati maalum. Salatu al-fajr ina wakati wake, salatu adh-dhuhri ina wakati wake, salatu al-maghrib, salatu al-asr ina wakati wake, salatu al-maghrib ina wakati wake, salatu al-isha ina wakati wake. Swala zina nyakati wake, kila swala ina wakati wake. Kwa hiyo ibada haitokubaliwa. Na katika hili ya ikhwata niwaambie katika lataif, katika dondoa Sheikh, miongoni mwa dondoo za ihtifal bil maulid, maulama wametofautiana, yani hakuna kauli ya kukata siku aliyozaliwa mtume. Yani siku aliyozaliwa mtume, Sheikh wangu, tumefahamiana hapo? Yani maulama wametofautiana, wengine wanasema si tarehe 8 Dhulhijja, ile nani tarehe 8 Rabiul Awwal, wengine wanasema tarehe 12, wengine wanasema kuna aqwali. Yani hakuna ile siku maalum ambayo mtu anaweza akakata kama mtume alizaliwa tarehe hii. Hakuna. Siku ni Jumatatu, hiyo tunakata moja kwa moja kama mtume alizaliwa siku ya Jumatatu. Mwezi Rabiul Awwal, ni kauli mashuhuri. Tumefahamiana hapo? La tarehe la yu'raf, lakini tarehe ya kufa ndio inajulikana. Kwa hiyo ile tarehe ambayo huwa wanasherehekea ni tarehe ya kufa. Kwa hiyo isije kawa watu wanasherehekea tarehe aliyokufa nani. Kwa hiyo ni kama vile ukisherehekea katika hiyo Rabiul Awwal, katika tarehe hiyo, kama vile unasherehekea huko, unasherehekea siku aliyozaliwa mtume, na huko unasherehekea siku aliyokufa nini. Kwa hiyo ni siku ambayo ni huzuni na ni siku ambayo ni nini? Ni furaha, si ndio maana yake hiyo? Sasa hapo tujue kwamba je, utachanganya huzuni na furaha au ni vipi? Sisi tumeelewana hapo. Hii ni katika lataifu ambazo tunazitaja ahlul ilmi. Ni miongoni mwa lataifu ni hizo. Hamna siku maalum unaweza kusema kwamba siku hii qat'an alizaliwa mtume. Mafish. Hakuna. Tumefahamiana hapo mashaikh. Kwa ni siku ambayo ni mukhtalafun fihi. Ikhtalafa ulama fi dhalik. Naona hapo. Kwa hiyo naogopea watu wasije wakawa wanasherehekea siku aliyokufa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili kuachana na hilo, acha kusherehekea. Achana na mambo kama haya. Achana na mambo kama hayo. Asadis, jambo la sita, ili ibada ikubaliwe mbele ya Allah, an takuna alibadatu muwafiqatan lisharia fi makaniha. Ibada iendane na sheria katika sehemu yake. Ibada iendane na sheria katika ile sehemu ambayo imewekwa. Yaani Allah kaweka ibada alafu akasema kwamba ifanyike eneo fulani. Kwa lazima ibada ifanyike katika sehemu hiyo. Lau kama mtu atafanya ibada hiyo sehemu nyingine, basi hiyo ibada haitokubaliwa. Mithlu alhajj wal umra, mfano hija na umra, yufa'alani fi Makkah, hija na umra vinafanya Makkah. Falau hajja fi Bait al-Maqdis, lau kama mtu atasema mimi jamani naenda Bait al-Maqdis, naenda kufanya hija Bait al-Maqdis, fala yuqbalu hajjuhu, hija yake haitakubaliwa, hija yake haitakubaliwa. Au akaenda kufanya i'timar, akaenda kufanya umra Baitul Maqdis, hija umra yake haitofanyaje? Kwa sababu umra na hija vimeambiwa kwamba tunavifanyia Makka, wao lazima uende ukafanyie Makka.
Kwa hiyo ukifanyia sehemu nyingine haitokubaliwa hija. Kwa nini? Allah ametuambia kwamba lazima tuhiji kwa wale ambao wana uwezo, tufanye umra kwa wale ambao wana uwezo. Wapi ya Rabbi? Akasema mnaenda kufanya umra wapi? Makka. Mnaenda kufanya umra Makka. Wa mithlu al-i'tikaf, na mfano mwingine itikafu. Kwa mfano mtu akafanya itikafu nyumbani kwake akajifungia chumbani. Mtu akaingia chumbani kwake akachukua msafu wake, naona akaanza kufanya adhkari, akaanza kusoma Qur'ani, akalazimia na chumbani kwake. Mke wake au watoto wake wanamletea chakula mule mule, asema hii ni itikafu. Kusoma Qur'ani ni amru tayyib, kufanya adhkari ni amru tayyib, lakini hiyo itikafu yako bid'a. Itikafu unaifanyia wapi? Msikitini. Allah akaturuhusu tufanye itikafu na akatuambia ifanyike masjid. Hadha huwa. Kwa hiyo hapa itakubaliwa. Alkhulasa, falibadatu la takun maqbulatan inda Allah, ibada haitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala illa idha wafaqat ash-sharia fi sittati ashiya, isipokuwa iendane na sheria katika mambo sita. Jambo la kwanza asbab, sababu. Hiyo sababu ambayo kwa ajili yake hiyo ibada imefanyika. Lakini ikiwa sababu umefanya ibada ikakhalifiana na hiyo sababu, tunakwambia ibada ni batila, kama ilivyokuwa al-ihtifal bimadha bil maulid. Al-jins, jinsi yake; al-qadar, kiwango na idadi; al-kayfiyya, sifa na utaratibu; az-zaman, nyakati; wal makan, na sehemu. Ibada ikiendana na hizi kanuni basi itakuwa ni makbula. Na haya ameelezea maulama, lakini unaweza kuyakuta katika kitabu Sharh Manzumati Usul al-Fiqh wa Qawaidihi lilimam Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu. Hizi ni adilla ambazo ni qawiya zenye nguvu kuhusiana na uharamu wa kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba kusherehekea mazazi ya Mtume ni bid'a, ni uzushi. Baadhi ya wale ambao wanasherehekea maulidi wamejaribu kutajataja adila nyingi, wakaokota okota dalili za kuunganisha unganisha, za kuungaunga, wakaungaunga dalili za kutaka kuonyesha kama maulidi inafaa. Lakini jambo kubwa ambalo wameleta ni hii kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Wakastadina hii aya katika surati Yunus. Sema ewe Muhammad, waambie watu, bifadlillah, kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, wa birahmatihi, na kwa rehema zake, fabidhalika, kwa hayo, yani kwa hizo fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na hizi rehema zake, falyafrahu, watu wafurahi. Huwa khairun, kufurahi kwa jambo hili ni bora, mimma yajma'un, kuliko yale ambayo wanayakusanya katika mali za duniani. Yani mtu akipata mali za duniani anazozikusanya anafurahi, akiwa na watoto, akiwa na wake, akiwa na mali, magari, mashamba, majumba, ni mambo ambayo yanamtia furaha mtu. Sasa kufurahia rehma ya Allah na fadhila zake ni jambo ambalo ni bora kuliko hizi mali mnazozikusanya katika dunia. Qalu, wakasema hao wanaoshirikia maulidi, qalu, wakasema wanaoshirikia maulidi, inna Allaha amana bilfarhi birahmatihi, Allah ametuamrisha tufurahie kwa ajili ya rehema zake. Allah ametuambia tufurahie kwa ajili ya rehema zake. Wal muradu birahmati huna, na muradi wa rehema hapa katika hii aya imekuja ikiwa ni mutlaq au imekuja ikiwa ni mujmal, inahitajia ipate mubayyan, au ni mutlaq inaibidi ipate nini? Ni mujmal ipate mufassal au ipate mubayyan, yani iwe mubayyan ipate mubayyin, ni mujmal ipate mubayyin, ibainishwe. Lazima ibainishwe hii rahma, ni mujmal, sio mutlaq, ni mujmal.
Inabidi bainishe hii rahma. Wakasema hii rahma ni annabiyu, rahma hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu imetafsiriwa katika aya nyingine pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa ukiwa ni rehma kwa walimwengu wote. Wewe Mtume Muhammad tumekutuma tukakupa huu utume uwe rehma kwa walimwengu wote. Kwa hiyo kwa hii hapa rahma tunasherehekea hapa, kuna tunaweza kunakish hii istidlali yao kwa minakashati mingi. Miongoni mwa hiyo, kwa mfano tujalie rahma, ingawa jamahirul ulama wametofautiana kuhusiana na hii rahma, lakini wale kibarul mufassirin katika masahaba na katika tabi'in mpaka Sheikhul Mufassirin, Imamul Mufassirin al-Imam Ibn Jarir at-Tabari hawaja tafsiri rahma kwa maana ni mtume, wametafsiri rahma kwa maana ni Qur'an. Wametafsiri rahma kwa maana ya nini? Ya Qur'an. Ndivyo walivyoitafsiri rahma. Na wale ambao wameitafsiri kwa maana ya mtume, wengine wakatafsiri kwa maana ya Ali ibn Abi Talib, wengine wakatafsiri kwa maana ya ahlul Qur'an. Wale ahlul Qur'an walioibeba Qur'an wote hao ni rahma wama ila dhalik. Lakini wale kibaru mufassirin wametafsiri rahma kwa maana ya Qur'an. Tujalie rahma ni mtume, si ndio maana yake hiyo? Tujalie rahma ni nani? Ni mtume, kama alivyosema kwamba tufurahie rahma. Allah anatuambia tufurahie nini? Arrahma. Sasa tukijalia kama rahma ni mtume sallallahu alaihi wasallama, tukaziunganisha hizi aya mbili, je, tunasherehekea mazazi ya mtume au tunasherehekea kutumwa kwa mtume? ايش الجواب? Qulu. Tumefahamiana hapo? Kwa sababu aya imekuja kwamba tufurahie rahma na inasema kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, haijasema umezaliwa ili uwe rehma kwa ulimwengu. Amesema tumekutuma ili wewe uwe rehma kwa ulimwengu. Kwa hiyo swali tunauliza, tunafurahia kutumwa kwa mtume au tunafurahia katika aya, yani inaposema aya tunafurahia kutumwa au kuzaliwa? Kwa sababu aya haijataja kuzaliwa. Aya imetaja nini? Imetaja kutumwa, kama mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa akiwa ni rahma. Lianna tamama arrahma, kwa sababu utimilifu wa rahma. Lianna tamama rahmati umma, kwa sababu kutimia rehma ya umma kana bil ba'tha, ilikuwa kwa kutuma mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina. Na hivyo hivyo wewe mtume sallallahu alayhi wasallam tumekupa wahi, wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina, tumekutumia ruh katika jambo letu la Uislamu, tukakupa wahi kupitia Jibrail. Kabla wahi ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, wewe ulikuwa hujui kitabu ni nini, hujui iman ni nini. Walakin ja'alnahu nuran, lakini sisi tumeijalia hii Qur'an na tukaujalia huu wahi kwamba ni nuru, au tukakujalia wewe Mtume Muhammad kwamba wewe ni nuru, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, kwamba tunamuongoza yeyote tunayemtaka katika waja wetu. Wa innaka latahdi ila sirati mustaqim, hakika wewe Muhammad unaongoza katika njia iliyonyooka. Kwa hii aya inabainisha kwamba tuifurahie nini? Tuifurahie rahma. Kuna riwaya ipo katika Musnad Imam Ahmad kama sijakosea. Kuna riwaya katika Musnad Imam Ahmad, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alimsomea Ubay ibn Ka'b aya, akamwambia kwamba nimeambiwa nikusomee aya au nikusomee sura au kama jaa. Mtume akamsomea Ubay ibn Ka'b sayyidul qurra. Alipomsomea Ubay akamuuliza Mtume kwamba umeambiwa unisomee? Akasema naam, nimeambiwa nikusomee aya.
Akafurahi Ubay ibn Ka'b, yani akasoma ile Qur'an Ubay ibn Ka'b. Naam, tumefahamiana hapo. Aliposoma ile aya fafariha bidhalika, akawa amefurahi. Akaulizwa, kwa nini umefurahi? Akasema, limadha la afrahu bifadlillahi azza wa jalla wa rahmatihi, kwa nini sifurahi kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake ambazo Allah ametuamrisha tufurahi. Kwa maana hapo alifurahi kwa kitu gani hapo Ubay ibn Ka'b? Fariha bil Qur'an ya Sheikh, fariha bil Qur'an, si ndio maana yake hiyo? Alifurahia Qur'ani. Kwa maana hapa Ubay ibn Ka'b furaha yake hapo ilikuwa ni Qur'an. Sasa je, haya Ubay ibn Ka'b aliita mazazi ya Mtume au alikaa akasema jamani tukusanyike tuifurahie Qur'ani? Hata hiyo furaha ya kusema kwamba ukusanyane waanze kutaja labda fadhila za Qur'an, hawajakusanyana. Hiyo haikuwepo kwamba tuweke Eid siku maalum itakuwa ni Eid ya kutaja mazuri ya Qur'an, haikuwa ikuwepo kwa salafu salih. Tumefahamiana hapo? Haikuwepo kuwepo. Kwa hiyo faqulu ma qalu wafa'alu ma fa'alu, semeni waliyasema na fanyeni waliyafanya. Wakufu amma kafu anhu, na yaacheni walioyaacha, yaacheni yale ambao walioyaacha. Khairi zote zinapatikana katika kuwafata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahadhihi al-ayatu wa ghayruha, aya hii na nyinginezo, min al-ayat, miongoni mwa aya, wal ahadith, na hadithi, allati ta'allaqa biha almuhtafiluna bil maulid, ambazo wamefungamana nazo wale ambao wanasherehekea maulidi, fahiya la tadullu ala dhalika, hazijulishi juu ya hilo, liannaha law kanat dalatan ala ihtifali bil maulid, kwa sababu aya hizi na hizi ahadithi zingekuwa zinajulisha juu ya kusherehekea maulidi, lahtafala as-sahaba wat-tabi'una wal a'immatu min ba'dihim, wangesherekea masahaba na tabi'in na maimam baada yao. Lianna as-sahabata, kwa sababu masahaba akhadhu min an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-ilma wal amala jami'a, masahaba walichukua kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam elimu na matendo vyote. Masahaba kila kitu walichukua kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Suyuti rahimahullah ta'ala, anasema al-Hafidh as-Suyuti rahimahullah, qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Ibn Taymiyyah, yani as-Suyuti ananukuu kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, yajibu an yu'lama, ni wajibu ifahamike, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam bayana li ashabihi maani al-Quran, Mtume aliwabainishia masahaba zake maana zote za Qur'an, yani maana zote za Qur'ani Mtume aliwasomesha masahaba, kama bayana lahum alfadhahu, kama vile ambavyo aliwabainishia matamshi yake. Mtume masahaba aliwabainishia matamshi ya Qur'ani, aliwabainishia maana za Qur'ani, yani kwa maana wao walisoma Qur'ani qira'atan na walisoma Qur'ani tafsiran. Tumefahamiana hapo? Akawasomesha Mtume muradi wa Qur'ani na qiraa cha kuisoma Qur'ani, yani kwa maana wakaisoma Qur'ani qira'atan sahiha na vile vile wakaitafsiri Qur'ani tafsiran sahiha. Kwa maana yote hayo wameyasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa qawluhu ta'ala, na kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam umetumwa kwa watu ili upate kuwabainishia yale ambayo yameteremshwa kwao. Aya hii yatanawalu hadha wa hadha, aya hii inakusanya hii na hii, yani kwa maana inakusanya nini? Kwamba Mtume awabainishie maana za Qur'ani na awabainishie namna ya usomaji wa Qur'ani, awabainishie namna ya kuisoma Qur'ani na awabainishie alayhi salatu wassalam nini ya ikhwata, ile maana ya Qur'ani, tafsiri yake, muradi wa Qur'ani, matendo yote ambayo yanafanyika anawabainishia. Waqad qala Abu Abdurrahman as-Sulami, amesema Abu Abdurrahman as-Sulami rahimahullah ta'ala, hadathana alladhina kanu yaqra'una al-Qur'an, Wametuhadithia wale ambao walikuwa wakisoma Qur'an, bali walikuwa wakifundisha msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Mas'ud, Zaid ibn Aslama, hawa watu hawa, Ubay ibn Ka'b, annahum kanu idha ta'allamu min an-nabi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakisoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam 10 ayat, wakisoma aya 10, lam yatajawazuha, hizo aya 10 masahabu walikuwa hawazivuki, hawaendi kusoma nyingine, hata ya'lamu ma fiha min al-ilmi wal-amal, mpaka wajue yaliyokuwa ndani ya hizo aya katika elimu na matendo. Kwa hiyo watajua elimu inayopatikana katika hizo aya wataifahamu, matendo yanayopatikana katika hizo aya watayafahamu. Ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakishajua matendo wanafanyia kazi, wanaifahamu ilmu, wanaifanyia kazi. Qalu, wakasema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fata'allamna alquran walilma walamala jamia, sisi tumejifunza Qur'ani kwa Mtume na elimu na matendo vyote. Kwa maana wamechukua ilmu ya Qur'an, wamechukua tafsir, maan, maksudio, kila kitu wamekisoma, wamechukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amali yote wamechukua, mambo yote ambayo yanahitajika wameyachukua. Fasahaba taallamu alilma wal amala jamia, masahabu walisoma elimu na matendo yote. Fakanu idha taallamu mas'alatan au mas'alatayn, walikuwa wakisoma mas'ala mawili, mas'ala moja au mas'ala mawili au masail fulani, wakiwa katika majlisi ya Mtume wakasoma mas'ala fulani au mas'ala mawili au matatu au ma ila dhalik, amilu biha, wanayafanyia kazi, wanayasoma, wanayafanyia kazi. Amilu biha, wanayafanyia kazi, kabla an yataallamu ukhra, kabla ya kusoma matendo mengine. Yani wakikaa kwa Mtume wakisoma mas'ala moja, hawasomi nyingine mpaka waifanyie kazi nyingine yale masala aliyosoma. Wanakuja wanasoma masala mawili matatu, wakiyasoma wanayafanyia kazi kabla ya kusoma mengine. Hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana dhalika kadhalika, ilipokuwa hivyo ndivyo ilivyo. Fadalla dhalika ala anna al-ihtifala bil maulidi laysa mimma ta'allamuha min an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ikajulisha hiyo kwamba kusherekea mazazi ya Mtume sio katika ilmu walioichukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio katika ilmu walioichukua. Wakati wanaisoma hii aya qul bifadlillahi wa birahmatihi, hawakuelewa maana yake ni kusherekea maulidi. Haikuwa hiyo ni maana. Mtume alipofanya aqiqa kwa ajili ya nafsi yake, kwa hiyo hadithi walioitaja hawakuelewa kwamba hapa maana yake ni kusherehekea mazazi ya Mtume. Mtume alipofunga Ashura, wakasoma somo ya Ashura kwa Mtume, hayo masala hawakuelewa masahaba kwamba maana yake ni kukusanyika kila mwaka kwa jengo la kusherehekea nini? Mazazi ya Mtume. Sisi tumeelewana hapo. Waliposoma aya wakati Allah anataja namna alivyozaliwa Nabiyullahi Yahya, na alipokuwa anataja kuhusiana na Nabiyullahi Isa, hawakuelewa kwamba hapa tunapata istimbat na faida kwamba inabidi tusherehekee mazazi ya Mtume. Hilo hawakuliona masahaba wa Mtume, na wala hawakuona ni katika muradi wa makusudio anayokusudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawakuliona hilo, liannahum lam ya'malu bihi, kwa sababu wao mazazi ya Mtume hawakuyasherehekea. Na lau wangejua hizo aya zote hizo na hadithi zote kwamba mradi wake ni kusherehekea mazazi ya Mtume, basi wangefanyaje ya ikhwa? Wangesherehekea kabisa. Walam yadu ilayhi, na wala hawakulingania hilo. Falwajibu an naf'ala ma fa'alu, wajibu wetu sisi tufanye kama walivyofanya wao masahaba. Wanatruku ma taraku, na tuache walioyaacha.
Qala Hudhaifa, anasema Hudhaifa ibn al-Yaman rahimahullahu ta'ala radiyallahu ta'ala anhu, kullu ibadatin, kila ibada, lam yata'abbaduha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fala ta'abbaduha, ibada yoyote ambayo hawakuifanya masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam msiifanye. Ibada yoyote ambayo masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuifanya na nyie msifanye. Fa innal awwala lam yad'a lil akhir maqala, kwani wa mwanzo waliotangulia waliokuwa na Mtume hawajaacha jambo fulani, hawajawaachieni wale waliokuja baada yao maneno au mambo yote waliyafanya. Kwa hiyo angalieni katika ibada walizozifanya masahaba na nyie fanyeni. Angalieni katika itikadi walioitakidi masahaba na nyie itikadini. Angalieni manhaj walioipita masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyie piteni. Hadha huwa, huu ndio msingi ambao alituachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nas'alu Allah azza wa jalla athabata wal hidayah. Allahumma thabbitna ala alhaq. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa nas'aluka ya Allah kama jama'tana fi hadha almakan an tajma'ana fi alfirdaus al'a'la ma'a sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar. Wallahu ta'ala a'lam.